Hiyo shekhe anaendelea kusema baada hayo niliyokuonyesheni sasa, si ndivyo? Na kila kipengele sasa, sawa eh? Na kila kipengele kwa maana kila tabia waliipa herufi ya mwanzo wa jina lake, sawa eh? Huu ni moto, sawa. Hapa kuna upepo, hapa kuna maji, hapa kuna udongo, si ndio? Sasa kila tabia wakaipa herufi ya mwanzo wake, sawa eh? Sasa hii tabia ya moto kwa lugha ya Kiarabu tunaita annaru. Kwa hiyo hapo mimi nikawakilisha herufi N kwa maana nini? Naru. Lakini pia hapo kwenye upepo kwa lugha ya Kiarabu ni hawau, sawa. Kwa hiyo hapo nikawakilisha herufi H. Maji kwa lugha ya Kiarabu inaitwa nini? Almau. Kwa hiyo mimi nikawakilisha herufi ya M. Lakini pia kwenye udongo kwa Kiarabu ni nini? Ni aturabu. Kwa hiyo mimi nikawakilisha herufi T. Kwa msingi huo sasa ndio hapo pakaja nini? Pakaja jedwali la tabia ngapi? Pakaja jedwali la tabia nne. Pakaja jedwali la tabia nne ambalo limekaa hivi mashehe, limekaa hivi limekaa hivi, hilo limekaa hivyo sawa eh? Kwa hapo limekaa hivi, sawa eh? Hapa tuna herufi N inawakilisha moto. Hapa tuna herufi H inawakilisha upepo. Hapa tuna herufi M inawakilisha maji. Hapa tuna herufi T inawakilisha nini? Udongo. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tukaingiza nukta. Sawa eh? Sawa eh? Kwa hiyo hapa tukasema ni nini? Tukasema ni moto. Hapa tukasema ni upepo. Hapa tukasema ni maji. Hapa tukasema ni udongo. Hapa tukasema nini? Ni udongo. Sasa na kurudisheni nyuma kidogo katika somo letu, tukumbuke kwamba somo letu hili, sawa la leo kwamba msingi linasema msingi wa elimu hii ni alama ya nini? Ya nukta, nukta moja au mbili, sawa eh? Nukta moja au mbili, sawa eh? Na siri yake ni nini? Ni fardi, sawa eh? Lakini pia shikeli ni umbo ambalo huundwa kwa mistari mingapi? Minne, sawa eh? Kama tulivyosoma minne, na katika kila huo mstari unaweza ukawa ukaundwa kwa nukta moja ama nukta mbili, sawa eh? Lakini pia hizo nukta moja ama mbili zikapewa nini? Zikapewa tabia. Zikapewa nini? Zikapewa tabia. Hapa sasa nifuatisha vizuri, na nikaja nikakuonyesheni kwenye shikeli ya hotuba tu dakhila, sawa, na mpaka tumefika hapa sasa. Ukiangalia hapa kuna nukta, hapa kuna nukta, hapa kuna nukta, hapa kuna nukta. Hili ni umbo ama hii ni shikeli. Ukirudi katika zile shikeli tulizosoma utakuta kwamba hii ni shikeli ya nini? Ni shikeli ya tariki. Lakini hii shikeli ya tariki imeanza na moja, inakuja na moja, inafuata moja, inafuata moja. Kwa hiyo moja ya kwanza akasema ni moto, moja ya pili akasema ni upepo, moja ya tatu akasema ni maji, moja ya nne akasema ni nini? Akasema ni udongo, mashehe. Sawa? Kwa hapa alikuwa anakuonyesha picha na taswira ya shikeli nzima nzima kwamba ndani yake kuna tabia ngapi? Kuna tabia nne. Achilia zile tabia ya kiujumla kwamba Hii shikeli ya hayani hii ya tariki, achilia ile tabia yake ya kujumla kwamba ni shikeli ya maji, wapo wanaosema hivyo, sawa. Achilia huko, tunakuja kuingia ndani ya hii shikeli, sawa. Kuna tabia ngapi? Sawa. Kwa hiyo tunapata kwamba kama hii ni shikeli ya tariki, maana yake ni kwamba hapa tunaweza tukaleta shikeli nyingine yoyote. Tunaweza tukaleta hata shikeli ya nini? Tunaweza tukaleta hata shikeli ya inkis, sawa. Tunaweza tukaleta hata shikeli ya nini? Ya inkis, kwa kufata mfumo huu, pasina kujali imeanza na ngapi.